Madhumuni ya mkutano huu ni actually tunataka sisi sasa hivi tuko na uhakika kwamba hapa Kakamega kazi ambayo sisi tumefanya kama viongozi, tuko na uhakika Mheshimiwa William Samoei Ruto hako mbele, lakini sasa tunataka tu cement support ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na candidates wetu wote wa Kenya Kwanza, kwa sababu najua tumebaki na karibu takriban wiki 7 kufika katika uchaguzi. So tunataka kusolidify na kucement ile support ambayo tunataka kupatia Kenya Kwanza.
We are coming here to write a special statement. We have suffered for 15 years because our people were sold a lie. Our people were sold a lie that we have to wait to vote for a neighbor because our leadership can only travel from a lake to this headquarters of the Waluhya people. And that lie was sold. It has been used for 15 years. Our people have been misfiring. So we want to debunk that lie by Atwoli that he has got spiritual and prophetic powers, which he doesn't have. And this is why we want to stamp the authority through this meeting.
Nataka nichukue nafasi hii nikaribishe wananchi wote wale watakuwa na wakati wa kutosha wakuje hapa kwa uwanja wa Bukhungu tuweze kusikia viongozi wetu wa Kenya Kwanza wakituongelesha, kwa sababu tunataka watu kutoka eneo hili la nchi pia wajiunge na Wakenya wengine watengeneze hii serikali ya William Ruto mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka huu wa 2022. Ni muda mrefu tumepiga kura ikienda opposition,
Initially tulikuwa tumesema kwamba tunataka mkutano huu uende Amalemba Grounds, lakini tumeenda kule tukapata kwamba wale watu tunatarajia wakuje kwa mkutano huu watakuwa wengi sana kule Amalemba, na hatutaki watu wetu wafinyike. Tunatarajia takriban ya watu 50,000 wakuje katika mkutano huo wa hiyo siku. So tukaona kwamba hapa ndio mahali ambapo inaweza tosha karibu watu 50,000, lakini bado tunaona ni ndogo kidogo. Tutaangalia njia ambazo tunaweza weka big screens kule nje. Wale ambao hawatatosha hapa ndani watatazamia kule nje.
na haswa sasa ile ajenda yenye iko kwa mikono yetu ni kuhakikisha kwamba hii mkutano wa Jumapili unafanyika na amani, watu wanakuja, wanahudhuria, wanasikia maono ya viongozi na wanarudi nyumbani salama salamini, ili waweze kueneza injili ya Kenya Kwanza.
We in the Kenya Kwanza Coalition espouse the value of social cohesion. So this is going to be one opportunity that we actually demonstrate what we stand for and what we are going to do as a government in waiting. Nachukua fursa hii kukaribisha wamama wa Kakamega wote, mje wote. We have a big stake in this government and in the county government of Kakamega. Come and listen to our manifesto and all the big things that we are going to do to transform your lives. Asanteni sana.